Tukielekea mkoani Mara, tunaelezwa kwamba watu watatu wamenusurika kuuawa huku nyumba saba zikiteketezwa kwa moto katika kijiji cha Robanda, wilaya ya Serengeti, mkoani Mara, wakituhumiwa kuhusika na vitendo vya kishirikina, hususan kwa kumtorosha kijana mmoja. Augustine Mgendi anaarifu kutoka Mara.
Baadhi ya wananchi na mama mzazi wa kijana huyo aliyedaiwa kutoroshwa kishirikina wameelezea tukio hilo, huku baadhi ya wananchi nao wakichukua sheria mikononi na kuanza kuchoma nyumba za watu hao.
Kwa hiyo kwenye saa 6 ndio tulikuwa tunapata taarifa kijana amekutwa hapo nyuma ya hiyo nyumba akiwa amelala amefunikwa shuka nyeupe na haongee kitu chochote.
Kitendo cha kurudi, jirani yetu mmoja ndo akaja kutuita kwamba njooni, kijana wenu nimemkuta yuko bafuni. Kweli kwenda kufika kwenye ile maeneo ya ile bafu tukamkuta yupo, wamemlaza hapo chini, wamemfunika sanda nyeupe, haongei, ulimi wameukunja.
Hata hivyo, watuhumiwa hao wanaotuhumiwa kumtorosha kijana huyo kwa njia za kishirikina wanapingana na kauli za kuwa wao ni washirikina.
Hicho kitendo nina uhakika toka nimekaa na huyu mama sijaona anakitenda, na hata hivyo sijui dalili zake, na sijaona dalili yoyote kwa huyu mama kwamba anatoka nje usiku.
Tunaendelea kuwafuatilia watu waliochukua sheria mkononi ya kuchoma nyumba za wahusika, na pia tulitoa elimu kwa wananchi kutojichukulia sheria mkononi, ili kama kuna tatizo basi waripoti vituo vya polisi ili sheria iweze kuchukua mkondo wake dhidi ya watu wanaofanya uhalifu. Lakini swala la mambo ya uchawi hatuwezi kuliongelea kwa sababu hatuwezi kuamini masuala kama hayo. Kama yapo yapo, lakini kisheria hayapo.
Pamoja na Kamanda Mboko kusema kuwa jeshi la polisi haliamini uchawi, lakini ipo sheria namba 9 mwaka 1928 sura ya 18 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002 inatoa adhabu kwa makosa ya uchawi pamoja na mambo yanayoendana na makosa hayo. Kutoka Serengeti mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.